Mtazamaji wa Umela Media, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Mozambiki, South Africa, United States of America na popote pale ulipo duniani, basi mimi nikwambie tu kwamba how are you doing, na karibu tena kwa ajili ya kujuzana habari ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo. Na kwa hivi sasa bwana, swali ambalo linazidi kutikisa vichwa vya watu wengi ni kwamba kwa nini mpaka hivi sasa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka hajafika kwenye kambi ya Simba ambayo ameweka barani Ulaya, specifically Uturuki. Unaona hapa katikati kumekuwa na stori kubwa sana kwamba Chama anaondoka ndani ya Simba Sports Club kutokana na ofa ambazo binafsi anasema amezipata, na hivyo kuweza kuzua taharuki miongoni mwa mashabiki wa Simba wakisema kwamba kwa nini jamaa anataka kuondoka, na je, hizo taarifa zina ukweli ama hazina uhalisia? Lakini viongozi wa Simba wenyewe wameshathibitisha kwamba Chama baada ya mwaka mmoja na Simba Sports Club. Kwa hiyo bado mashabiki waendelee kuamini kwamba wataendelea kumuona kwa msimu unaokuja, kwa sababu hata wao kama viongozi bado hawajapokea ofa yoyote kutoka kwa klabu yoyote barani Afrika na nje ya bara la Afrika ambayo inamtaka Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kama ye mwenyewe anasema amepata ofa kidogo, hiyo inabaki kuibua maswali mengi zaidi. Lakini Chama huyu ni professional player, naamini anatambua ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya kwa wakati gani na wapi. Mchezaji ambaye amecheza soka la Tanzania kwa muda mrefu sasa, mchezaji ambaye amekuwa vile vile ni maarufu sana kwa Tanzania, anategemewa na Simba Sports Club. Kwa hiyo anatambua yeye mwenyewe hawezi kusema amepokea ofa kama hajapokea. La sivyo labda kama ni mbinu tu ya kuongeza pressure kwa viongozi wa Simba ili tu waweze kumuita mezani na wakae wayazungumze kwa pamoja kwamba wanafanyaje. Inawezekana naye anataka kuongezewa donge nono ndani ya Simba, kwa ndo maana anaanza kuongeza pressure ya mapema, sababu viongozi automatic wakishajua kwamba yeye ni wa muhimu na ameshapokea ofa kadha wa kadha, basi wanakuwa wanatambua kwamba inawezekana wakatokea wengine wakamnyaka, kwa sababu mkataba huwa una sehemu ambazo zinaonyesha namna gani, vigezo vipi mchezaji anatakiwa kuvizingatia kipindi anapokuwa anachezea timu, na hali kadhalika akitaka kuondoka ni vigezo vipi anatakiwa kuvifuata ili aweze kuondoka. Mkataba sio kwamba hauwezi kubadilika, yani sio msaafu kwamba hauwezi kubadilika, wala sio Biblia kwamba huwezi kubadili neno wala kupunguza, yani kubadili wala kuongeza wala kupunguza neno. Kwa yote ambayo mimi nadhani mashabiki wa Simba waendelee kusubiri ni kwamba Mwamba anaenda Uturuki kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine, ama ndo yale yale ya Feitoto na Young Africans yatakuwa ameanza kuibuka kwa hivi sasa, kwa sababu zipo mbinu nyingi za mchezaji kuweza kujiongezea thamani ndani ya club. Hata muda mwingine pressure inaweza kutumika vile vile, sababu viongozi na wenyewe wakiona Chama anaondoka, wanaanza harakati za kuanza kumbembeleza bembeleza na kuanza kumuongezea donge, ikiwezekana kabisa kufanya marekebisho ya mkataba, kama ambavyo nimekuambia kwamba mkataba sio msaafu. Yote kwa yote, tusubiri tuone msimu ujao wa mashindano na kwenda ni aje, ni vipi, alafu mambo yatakuwa poa zaidi. Shukrani sana kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media.